Asante sana. Mheshimiwa Bupe nilishakutaja Mwakang'ata, na utafuatiwa na Mheshimiwa Nassor Hussein Amar.
Nashukuru sana kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia katika wizara hii ya madini. Kwanza kabisa nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uzima sisi sote tukawepo hapa bungeni tukijadili mambo muhimu. Mheshimiwa Spika, awali ya yote nichukue nafasi hii kutambua mchango wa hayati Dr. John Pombe Magufuli, lakini nimpongeze Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mama Samia Suluhu kwa kazi kubwa, lakini pia kwa hotuba yake nzuri iliyowafuta machozi wa Tanzania kwa ujumla. Mheshimiwa Spika, nichukue nafasi hii pia kumpongeza Waziri kijana Doto Biteko na naibu wake. Kwa kweli wameitendea haki wizara hii, wameituliza kiasi kikubwa, wameweza kuongeza mapato kwenye wizara hii. Kwa kweli mnafanya vizuri. Doto Biteko, endelea na moyo huo, Mwenyezi Mungu aendelee kukupigania. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Doto amefanya vizuri sana. Mheshimiwa Spika, sasa niingie kwenye hoja zangu za msingi kwa sababu ya muda. Mheshimiwa Spika, mkoa wetu wa Rukwa kuna utajiri mkubwa sana, utajiri wa helium. Helium gesi inapatikana Rukwa, ipo kwa wingi sana, lakini serikali haijawa serious sana kwenye jambo hili. Na toa ushauri kwamba serikali ihakikishe kwamba sasa inatafuta wawekezaji wakubwa ambao wanajiamini na wako serious kwenye jambo hili, kwa sababu utajiri tunao mkubwa sana wa hiyo helium. Ni utajiri kwa taifa, lakini mtajiri kwa mkoa wa Rukwa kwa ujumla. Mheshimiwa Spika, baada ya kupata wawekezaji hao, tutaomba sisi kama wa Rukwa tuweze kupata taarifa, kwa sababu sasa hivi tumesikia kuna wawekezaji ambao wamepatikana, lakini hakuna taarifa ambazo tunazijua, tunazisikia sikia tu. Tunaomba serikali sasa iwe inakuwa uwazi. Kwanza kabisa iweze kuweka sheria ambayo itawabana wawekezaji wetu waweze kuwasaidia wananchi wa eneo husika. Wawekezaji wamekuwa wakisaidia, wakipata fursa kama hizo, wamekuwa wakisaidia vitu vidogo vidogo, hata ukuta amesaidia shule, amesaidia zahanati, lakini utakuta mradi wenyewe ambao anaupata pale mradi wa pesa nyingi sana. Kwa hiyo nilikuwa naiomba serikali iangalie hawa wawekezaji wao wanasaidia wananchi wa eneo husika kwa kiasi kikubwa sana kulingana na mapato yao ya mradi husika. Kwa mfano kama hawa wawekezaji watakao kuja kuwekeza kwenye helium, tunaomba sana waangalie sana wale watu wananchi wanaokaa kwenye maeneo husika, kuwasaidia kwa kuwapa aidha hayo mashule, lakini mashule ya maana. Sio inajengwa shule tu ili mradi shule imejengwa, lakini shule haina ubora wowote. Lakini pia serikali iweze kuwapa elimu wananchi wa eneo husika, faida za mradi, lakini pia na hasara za mradi huo. Mheshimiwa Spika, lakini pia kwenye mkoa wetu wa Rukwa, kwa sababu kuna miradi mikubwa kama hiyo, tunaomba basi serikali ikumbuke kujenga ule uwanja wa ndege, yani miundombinu ikae vizuri. Lakini pia barabara ni changamoto kubwa sana kwenda kufikia miradi kama hiyo. Kwa mfano mradi huo uko kwenye Ziwa Rukwa. Kule upande wa Ziwa Rukwa barabara ni mbaya sana, Mheshimiwa Spika. Sasa tulikuwa tunaomba serikali iangalie sana miundombinu ya mkoa wa Rukwa, ikiwemo uwanja wa ndege, lakini pia ikiwemo barabara ambazo zinakwenda kwenye mradi huo. Mheshimiwa Spika, nihame kwenye eneo hilo sasa, niongelee sasa upande wa dhahabu. Mheshimiwa Spika, kama nilivyompongeza waziri kwamba amefanya vizuri, tunaomba sasa kama alivyotoa tamko mama yetu, rais wetu Mama Samia, kwamba yale maeneo ya hifadhi waachiwe wananchi waendelee kuchimba, lakini kujipatia kipato kwenye maeneo hayo. Ni muhimu sana Mheshimiwa Spika, Waziri Biteko alifanyie kazi haraka iwezekanavyo swala hili, ili sasa waraka utoke, wananchi waweze kufaidika na maeneo hayo kwa kupata waraka Maana toka alivyotoa tamko mama hilo, wananchi wamekuwa wakiingia kwenye maeneo hayo. Sasa watumishi wa wizara husika au watumishi wa idara husika wamekuwa wakiwapa adhabu kubwa sana wananchi wanaoingia kwenye hifadhi kujipatia kipato. Kwa hiyo nilikuwa naishauri sana serikali ifanye haraka sana kutoa waraka kwenye haya maeneo ya hifadhi. Mheshimiwa Spika, lakini lingine ni hao watu wa TRA wanawahala sana wachimbaji wadogo wadogo. Mchimbaji akionekana tayari ana vitu vya kuchimbia, basi wanamkadiria mapato kwa wingi bila kujali kwamba amepata dhahabu kiasi gani au bila kujali kwamba kiasi alichopeleka pale kwenda kukipima kinafanana na hiyo tozo ambazo wanamtoa. Mheshimiwa Spika, lakini lingine ni ucheleweshaji wa leseni. Leseni za wachimbaji zinachelewa sana. Ukuta mchimbaji ameomba sehemu ya kuchimba lakini kupata leseni inakuwa ni changamoto. Lakini pia hilo Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Waziri aliangalie sana leseni ziwe zinawahi kutoka. Mchimbaji mdogo akiomba leseni basi apatiwe kwa wakati. Mheshimiwa Spika, lingine nilikuwa naomba wale wachimbaji wakubwa ambao wana maeneo makubwa,
Malizia Mheshimiwa Bupe.
kwa kumalizia Mheshimiwa Spika, yale maeneo ambao hawayatumii wawagawie wachimbaji wadogo wadogo, kwa sababu utakuta mchimbaji mkubwa ana eneo kubwa halitumii, lakini mchimbaji mdogo anahangaika pa kuchimba wakati maeneo yamekaa bure. Naomba wawe wanawachukua wanawagawia wachimbaji wadogo wadogo.
Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Spika, na kushukuru sana.
Asante sana. Asante Mheshimiwa Bupe Mwakang'ata.